Sasa unapofika eneo hili ambalo kuna zebra, yani kuna kivuko cha waenda kwa miguu, kunakuwa kuna alama za simba, za pundamilia. Hebu mjipongeze, mmejibu vizuri. Kwenye hiki kivuko kunakuwa kuna alama za pundamilia. Alama hizi hapa zinamuonyesha huyu dereva anayekuja huyu ajue kabisa kwamba hapa kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Sasa kwenye hizi alama hapa, hii zebra hii, kunakuwa kuna mistari miwili. Kuna huu wa kwanza mnaoona hapa, lakini kuna mstari mwingine wa pili unakuwa mbele yake. Sawa eh? Sasa unapofika hapa, wewe unakuja kutoka huku, ukifika hapa kwenye zebra, hakikisha kwamba umesimama kwenye mstari huu wa kwanza hapa, usiende mstari wa pili. Simama kwenye huu mstari wa kwanza, alafu unaposimama kwenye huu mstari wa kwanza, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, angalia kushoto kwako. Je, hili lori limesimama? Sawa eh? Ukishaangalia kushoto hili lori limesimama, angalia kulia kwako tena, hili basi nalo limesimama. Sawa eh? Ukishaona hili lori limesimama na hili basi limesimama, angalia tena kushoto kwa mara ya pili. Je, lile lori nalo bado limesimama? Ukiona limesimama bado, sasa unamwangalia huyu hapa ni askari, sawa eh? Huyu ni askari wa usalama barabarani. Wakati mwingine anavaa nguo nyeupe, wakati mwingine anavaa nguo za kaki, sawa eh? Sasa huyu askari kazi yake ni kusimamisha haya magari yote mawili. Kama unavyomuona hapa, amenyosha mkono wake, alafu amesimamisha nini? Magari. Kwa hiyo hii gari itasimama na hii itasimama. Ikishasimama tayari wewe umeangalia hii gari imesimama ya kushoto, ya kulia imesimama na ya kushoto imesimama. Mwangalie huyo askari atanyoosha mkono wake wa kushoto, sawa eh? Natoa mfano hapa, nimeshasimamisha gari tayari, kule imesimama, nageuka na nyuma huku inayotoka Msamvu nayo imesimama. Sasa tufikirie au tufanye hivi, nyie mpo upande wa kushoto, sawa eh? Sasa nimesimamisha gari inayotoka Msamvu tayari, si ndio eh? Baada ya kusimamisha hii gari tayari mimi naanza kuwaruhusu, nawafanyia nini? Nawaita, njooni mvuke nini? Barabara. Kwa hiyo unapomkuta huyo askari amesimama barabarani, kama amenyosha mkono wake, usivuke barabara hadi akufanyie hivi na mkono wa kushoto, yaani akuite akwambie njoo uvuke nini? Barabara. Kwa nini anakuita huyo askari? Ni kwa sababu tayari ameshahakikisha ya kwamba gari zote pande mbili zimefanya nini? Zimesimama. Kwa hiyo anajua tayari hili eneo la zebra au la kuvukia watu liko salama, kwa hiyo atawaruhusu, atawaambia vukeni barabara kwa sababu tayari iko salama. We, kuna watu wameanza kuwa wachawi. Awe. Kwa hiyo hapa huyu askari kazi yake ni kusimamisha nini? Na wewe ukifika hapa unatakiwa ufanye nini? Alafu muangalie nani? Kama hizi gari zote zimesimama, askari atafanya nini? Atakuita. Ndipo na wewe ufanye nini? Vuke barabara. Umeelewa eh? Ndio. Kwa hiyo kwenye hii zebra unapovuka sasa barabara, wakati askari amekuita, sawa eh? Wakati askari amekuita, tembea taratibu, sawa eh? Tembea taratibu. Nani ana begi hapa? Begi. Ehe, unatakiwa upite taratibu kwenye kivuko cha waenda kwa miguu, sawa eh? Usikimbie, pita taratibu kabisa. Unaenda zako wapi? Unavuka barabara. Lakini ukikimbia hivi mara umeona eh?
Vyombo vya moto tunavifahamu? Ndio. Mfano wa chombo cha moto ni hapo, pikipiki hapo, gari hapo, bajaji. Vyote hivi ni vyombo vya nini? Vya moto. Kumbe wale wanaoendesha bajaji wakipita nje au mstari wa njano wanapita huku, wanafanya makosa ama hawafanyi makosa? Wanafanya makosa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumekwenda kuwaelimisha ndugu zetu, kaka zetu kwamba wasipite nje ya mstari wa nini? Wa njano. Wapite ndani ya mstari wa njano. Huku sio kwao, huku kwa mtembea wa miguu. Si ndio eh? Ndio. Huku kwa mtembea wa miguu wanatakiwa wapite huku. Sasa tumesema hivi ni vyombo vya moto, sawa eh? Hapo umefundishwa namna ya kuvuka sehemu ya zebra. Je, umefika barabara Pita magari kama hivi, lakini hakuna sehemu ya kivuko cha mtembea wa miguu. Utafanyaje? Umeikuta barabara, magari yanaendelea, na wewe unataka kuvuka upande wa pili. Utafanyaje ili uvuke wakati hakuna sehemu inayoruhusu uvuke hapa? Pale, jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Michael Vincent Kenneth. Ningekuwa mimi nitamuomba mtu yeyote mkubwa aliyekuwa karibu na hapo kumwomba nivushe.
Jamani, pigeni makofi mazito matatu. Safi kabisa. Ameongea vizuri kabisa. Yaani hakuna jibu lingine zaidi ya hapo. Sawa eh? Sehemu hii hapa ni hatari sana kwa sababu hakuna sehemu. Kule nyuma, kule nyuma.
Oye. Oye.
Kwa sababu hapa hakuna sehemu inayokuruhusu wewe uvuke, basi la kufanya na unahitaji uende upande wa pili, utaangalia mtu mzima aliyoko jirani, utamsalimia kwanza, pili utamwambia samahani, naomba unisaidie kunivusha katika eneo hili. Sawa jamani? Ndio. Tunakubaliana wote? Ndio. Usijifanye mjuaji ukavuka mwenyewe, kwa sababu hawa madereva wanatembea spidi wanaoifahamu kwenye barabara hii, kwa sababu wanaamini hakuna anayevuka. Kwa hiyo wewe ukiomba msaada utakuwa umesaidiwa. Unaelewa?